Jesus Christ, Jehovah, Jesus Christ, Messiah, Jesus Christ, your healer, Jesus Christ, Messiah, Jesus Christ, Messiah, Jehovah, Jehovah Shammah, Jehovah, Shikeni, hey, God, hey, God, hey, God, hey, God, Jesus Christ, your healer, sanctifier, provider, Jehovah, Jehovah Nisi, Jehovah, Jehovah Shalom, Jehovah, Adonai, hey, God, hey, God, hey, God, hey, God, hey, God, God, God,
Hallelujah. It is your season of harvest.
Ni majira yako ya mavuno.
After this service,
Baada ya ibada hii,
you will receive a very encouraging message.
Hallelujah! Kutia moyo sana. Hallelujah!
Someone, his promotion has come.
Kuna mtu kuipandishwa cheo kwake kumewadia.
Someone's door has opened.
Kuna mtu lango lake limefunguka.
Someone's healing has come.
Kuna mtu amepokea uponyaji wake.
Listen.
Hebu sikiza.
Someone's international door has opened.
Kuna mtu wa kimataifa umefunguka.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Father, we give you praise.
Baba, tunakupa sifa.
Father, we thank you for our harvest.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mavuno yetu.
Give you honor and the glory
Tunakupa heshima na utukufu wote kwa sababu tayari umetenda.
because you've done it. Oh Lord of harvest, we've seen a sign.
Baba wa mavuno, tumeona ishara.
The souls that gave their lives to Jesus Christ in Langas,
Nafsi zilizojipa kwa Bwana Yesu kule Langas, leo umewaleta.
today you've brought them. That is a sign of harvest.
Hiyo ni ishara ya mavuno.
We thank you.
Tunakushukuru.
We give you praise.
Tunakupa sifa.
We thank you for financial harvest.
Tunakushukuru kwa ajili ya mavuno ya kifedha.
We thank you for spiritual harvest.
Tunakushukuru kwa mavuno ya kiroho.
We thank you, Father, in Jesus' name.
Tunakushukuru Baba katika jina la Yesu.
Turn to your neighbor and say hi to your neighbor.
Geukia jirani na umsalimie.
Tell him or her, I celebrate you.
Mwambie ninakusherekea, ninakusherekea, ninakuheshimu sana.
I honor you. Hallelujah. Naona ukienda mbali, naona ukienda mataifa, simwambie naona unang'ara. Majivu yako yamebadilishwa yakawa urembo wako. Amen. Tunaweza keti kwenye uwepo wa Bwana. Karibuni sana kwa ibada ya Jumapili, ibada ya pili katika mwezi wa Novemba. Na tunashukuru Mungu kwamba amekuwa na sisi tangu tulipoanza mwaka na tumeona wema wake. Mimi ni mshuhuda wa wema wa Bwana. Mimi ni mshuhuda wa uzuri wa Mungu. Kwa hivyo tunashukuru Mungu sana. Haleluya. Kwa kile ambacho amefanya, alifanya na anaendelea kufanya. Praise the name of Jesus Christ. Kwa hivyo nafurahi sana kwamba umefika ili pia wewe ubarikiwe. Nafurahi sana kwamba uliweza kufika ibada ya leo. Nataka nikwambie kuna malaika ametumwa na baraka zako. Kuna malaika ametumwa na furushi lako. Kwa hivyo wewe tu kaa umejiandaa, umefungua moyo wako, because this is the day of your blessing. Praise the name of Jesus Christ. And so last week we began talking about positioning yourself for your harvest. I want you to understand that God has ordained every believer via redemption to enjoy their harvest. Life is so boring without harvest. Life is so boring without results. Life is so boring without outcomes. So we are so blessed that redemption brought to us harvest. Bwana asifiwe. Mimi nafurahi kwa sababu ya ukombozi wa Yesu Kristo. Bure tungekuwa watu ambao wakuhurumiwa sana, kama vile anapenda kusema. Tukue tumekaukiwa tu kaukau, tumeparara tu kama parare na madumadu, lakini nashukuru Mungu kwa sababu alimtuma Yesu Kristo na maisha yetu yakachukua mwelekeo. Maisha yetu yakang'ara. Kwa hivyo tunamtumikia Mungu wa mavuno. Na msimu huu ama majira haya ni ya mavuno. Kwa hivyo Mungu ametuordainia, ama God has ordained for us to enjoy harvest. Praise the name of Jesus Christ. And every harvest comes as a result of adequate sowing. Semeni adequate sowing. Amen. Harvest will only come because you've sown adequate and quality seeds. Amen. Pia kuna kupanda mbegu na kupanda mbegu ambayo ni quality. Mbegu ambayo ni mzuri. Haleluya. Sisi wote tunatoka Uasin Gishu, na kuna wakati mwingine wakulima wanauziwa mbegu mbaya na matokeo ama mazao ya mimea yao inakuwa mazao duni. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mbegu mbaya. Kwa hivyo the quality of your seed determines the harvest. Kama umekuwa ukipanda quality seeds. Amen. Hallelujah. Na one of the quality seeds kwa mfano ni thanksgiving. Thanksgiving is a seed. Kwa hivyo jitayarishe kuvuna. Prayers ni quality seed. Service ni quality seed. Supporting and standing with someone ni quality seed. So inategemea umekuwa ukipanda mbegu ya aina gani. Kama umepanda mbegu mbaya, tarajia mazao mabaya, kwa sababu the scriptures cannot be broken. And the kingdom of God operates on principles. God is not a respecter of persons, but he is a respecter of his principles. Mungu hawezi akavunja kanuni zake ama amri zake. Yeye anatii kanuni zake to the letter. Kwa hivyo wewe ukikubaliana na amri za Mungu ama kanuni za Mungu, utaona baraka katika maisha yako.
Utaona milango ikikufungukia. Utaona kukwezwa katika maisha yako. Praise the name of Jesus Christ. Lakini watu hawajaelewa kwamba ufalme wa Mungu unatawaliwa na amri ama unatawaliwa na kanuni. Na mojawapo ya kanuni ili wewe uone mazao mazuri in your life ni the law ama the principle of sowing and reaping. And this cuts across even to non-believers. Chochote mtu anapanda, haijasema wewe uwe Mkristo ama hapana. Biblia inasema God cannot be mocked. Whatsoever a man sows, any man, black or white, short or tall, whatever they sow, they will surely reap. And the scripture cannot be broken. Hallelujah. Kwa hivyo wewe siku zote, kwa sababu uko katika shamba la Mungu, jifundishe kupanda mbegu mzuri. Hallelujah. Praise the name of Jesus Christ. Na nikasema ukikata watu miguu hata wewe utakatwa. Ukibomoa biashara za watu hata yako itabomolewa. Na sitabiri, ni kanuni. Ni kanuni. Ukibomoa ndoa ya mtu hata yako itabomolewa. Na ujue kwamba kile unapanda inakuja maradufu, mara saba ama mara nyingi. Kwa sababu seed iko na capacity ya multiply, iko na capacity ya increase. Kwa hivyo ukibomoa kitu, elewa kwamba yako utarajie mabomozi. Tarajia uharibifu. Tarajia vitu vibaya, tarajia balaa na belua. Kwa hivyo kile mtu anapanda atavuna. Kwa hivyo harvest yako inategemea umepanda mbegu kiasi gani na mbegu ya quality gani. Na nikasema no seeding, no harvest. Until you sow something, you reap something. Until you sow something, if you don't sow anything, you reap nothing. A seed of nothing guarantees a season of nothing. You must sow. Hallelujah. Kwa hivyo nataka tuendelee, tuangalie keys to harvest, na hapo nataka tu nifanye recap tukiendelea. Nataka uangalie, ujue na kupatie vifunguo, na hapo nimekaa sana. Wacha tu nifanye marudio kwa sababu binadamu anaelewa tunaporudia rudia. Mimi nikiwa mwalimu nilielewa kwamba usipofanya marudio, tunakuanga na kwa Kiswahili unafanya marudio ndio mwanafunzi aelewe. Unafanya revision, unafanya review. Can I hear your amen? Praise the name of Jesus Christ. And that principle also works in the kingdom. Lazima turudie rudie ili wewe kama mwamini, wewe kama believer uelewe. Kuna mwimbaji akaimba akasema, rudia rudia kama vile mtoto, nisije nikafanya nini? Nikasahau. Hata Mungu alirudia promises zake kwa Abraham. Alirudia kwa Abraham, akarudia kwa Isaac, akarudia kwa Jacob, akarudia kwa Israel. Amen. Bwana asifiwe. Kwa sababu binadamu husahau, na naomba kwamba husisahau. Hallelujah. Now, one of the keys to harvest nimesema ni seed. Chenye unapanda utavuna. Hatuwezi tukaongea juu ya harvest bila kuongea juu ya mbegu. Na nikisema mbegu, wacha mawazo yako, kwa sababu watu wanaelewa mbegu kwa njia nyingine sana. Tuko pamoja? Wanafikiria sasa pastor anataka kuongea juu ya pesa. Mbegu si pesa peke yake. Pesa ni mojawapo. Haleluya. Pesa ni moja wapo. Kwa hivyo wewe usiseme sasa tumeambiwa tu sasa tunaongeleshwa juu ya mbegu. Fungua mawazo yako uelewe. Bwana asifiwe. Hallelujah. There's a man of God akasema, a seed of nothing guarantees a season of nothing. Akasema, do not judge each day by the harvest you receive, but by the seed you plant. Do not judge every day by the harvest you receive, but by the seed you have planted. Unapoona watu wanakubariki, unapoona watu wanakufurahia, ujue kuna mbegu umepanda. Bwana asifiwe. Mtu tu afurahiwi, mtu tu abarikiwe kwa sababu ameokoka na kukaa. Amekuwa akipanda.
Na kuna tofauti kati ya mpanzi na yule asiyepanda. Kuna tofauti kati ya mkulima na yule asiyelima, asiye mkulima. Haleluya. Mkulima atavuna. Yule alikaa na akasema na ngoja tu Mama Naomi akivuna mimi ni muombe. Kataa roho ya ombaomba. Waluhya wanasema mbego mbego spirit. Tunakataa kabisa, na si sehemu yetu na si maisha yetu. Sisi tumeokoka na tuko tuna hekima na tuna light. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe usipopanda, wewe utakuwa wakati watu wanafurahia mavuno, wewe hakuna kitu kwa gala yako. Lakini naomba katika jina la Yesu kwamba msimu huu magala yenu yajae mavuno. Can I hear your amen? Magala yako yajae mavuno. Do not judge each day by the harvest you receive, but by the seed you plant. The seed that leaves your hand never leaves your life. The seed that leaves your hand never leaves your life. It enters your future where it multiplies. Hallelujah. Inaingia kwa future yako na ina multiply. Praise the name of Jesus Christ. Maombi umekuwa ukiombea, ukiombea nchi, ukiombea watu, kuna mtu anakuombea pia. Kuna mtu anakuombea mahali. Praise the name of Jesus Christ. It enters your future and multiplies. Hallelujah. Nguo zako ambazo umekuwa ukipeana inaingia future yako na watu wanakubariki. So tulisikia ushuhuda ya Mrs. Ng'ang'a. Akasema alipanda vikombe. Ulipanda vikombe ama masahani, vyombo, na akaletewa masahani na vikombe kadhaa. Praise, mulisikia? Na akasema scripture yenye nasema give and it shall be given unto you, good measure, became real in our life. Hallelujah. Kwa hivyo kama angepanda angeona mavuno. Praise the name of Jesus Christ. It leaves your hand, never leaves your heart, never leaves your life. It enters to your future. Enters to your future. Praise the name of Jesus Christ. Ukiona watu wanakuletea vitenge Mama Hope, ujue umepanda vitenge kadhaa. Ukiona watu wanakuletea vibeti, ujue umepanda vibeti kadhaa. Ukiona watu, wacha nichumie vitu ambavyo tunavielewa. Ukiona watu wanakuletea viatu, ujue umepanda viatu kadhaa. Hallelujah. Praise the name of Jesus Christ. On Friday Bishop akaenda Pokot na akachukua masuti yake na mashati na socks akayapeleka kule Pokot. Nimeamka asubuhi nimeona sehemu moja ya wardrobe iko empty. Nikajua hii ni time ya kupanda. Hallelujah. Na hakuna siku anakosa kuvuna. Sinapangana mpaka inafinyana. Kuna wakati nikatoa nikatoa nikajua hii ni harvest. Na katika harvest kuna seed. Are we together? Wakati Mungu anakuletea harvest, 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 ujue ndani kuna seed ya kusow. Kwa sababu hata mkulima akulangi mbegu yake yote, anaweka ingine kwa ajili ya next season. Praise the name of Jesus Christ. So wakati Mungu anakuletea baraka teletele, ndani yake kuna seed. Wakati Mungu anakuletea mshahara wako wa mwezi, ndani yake kuna seed ambayo ni tithe. Simsema amen tithers. Ambao wanataka kutithe, msema amen tena. Ambao hawajaanza kutithe, semeni amen. Mungu hawezi kukuletea harvest bila seed ndani. Ndani kuna seed. Can I hear your amen? It leaves your hand, never leaves your life. It enters your future. Praise the name of Jesus Christ. Hallelujah. So listen to this. Your seed has no value in your store. Haina value. Haina value kama iko kwa store. You must release it into the field. Mbegu inamea kwa ground, inamea kwa soil, inamea kwa environment. Lakini mradi tu ingali kwa gala, haiwezi kamea. Lazima uchukue na ukapanda.
Praise the name of Jesus Christ. Hallelujah. Your gift haina value kama utasema ni gift yangu. Mniangalie kidogo. Kama utasema ni gift yangu, ni talent yangu, ni ministry yangu, ni mafuta yangu. Na nimesema Pastor Motelin, the only mafuta you have ni Vaseline. Grace si yako, ni ya kutumikia watu wengine. Upako si wetu, ni wa kutumikia. Mungu ametupaka mafuta tuwe baraka kwa watu, to impact maisha ya watu. Praise the name of Jesus Christ. Hiyo gift ukianza kuifanyisha kazi leo inakuletea baraka. So your gift ama your seed, whatever it is that God has given you, it has no value as long as it is in the store. You must release your gift. Praise the name of Jesus Christ. People must test your gift. Amen. Must feel your gift. Must smell your gift. Hallelujah. And there are people here so talented, so talented. You are very rich. You are a treasure. But they are doing nothing with their gifts. They are doing nothing with their abilities. They are just seated. Today you are rising in the name of Jesus. That is why the prophet Isaiah akasema, arise, shine. First you must arise. Amen. You must arise if you want to shine. Hallelujah. And I provoke you today to arise. Don't sit on your gift. Don't sit on your treasure. Don't sit on your ministry. Arise. Someone is waiting for you. Mtu anakungojea ukue baraka kwake. Mtu anangojea usimame na yeye. Mtu anakungojea. Hallelujah. So your seed has no value in the store. You must release it to the field. Praise the name of Jesus Christ. Hallelujah. Listen, you are a warehouse of seeds. We carry many seeds that can be planted into the lives of others and the kingdom. I normally say you are a warehouse of seeds. Una mbegu nyingi sana. Bwana asifiwe. Hallelujah. Listen, anything that makes another person to smile is a seed. Kama utabariki mtu na mtu akafurahi. Kuna wakati mmoja nimebariki mtu, mi nikasema kama tutafanyia hivyo Mungu, kumbe ni hivyo Mungu anasikianga na ni hivyo Mungu anafanyanga. Nikambariki, akasema thank you, thank you, thank you. Nikajipata nimeenda nimerudi kwa kibeti yangu tena, nikamwambia na kuongezea. The way she was so thankful. Wapendwa, muko ama muko? She was so thankful. Mi nikasema kama tunafurahi, kama tutapatia Mungu shukurani hivi, mimi kama binadamu, mtu amenishukuru mpaka ni kama machozi yanatoka. Thank you, thank you so much, thank you so much, thank you, thank you. Nikajipata tu mkono imeteremka, wapendwa. Nikatoa na nikamwambia I bless you. I bless you with more. Hivyo ndio Mungu anafanyanga. You tell God thank you, thank you, thank you is a seed. Thank you. Thankfulness is a seed. Thank you God. Mungu tu na mkono wake mkubwa anakuchotea baraka tena. Anasema pokea. Praise the name of Jesus Christ. So if you make someone to smile, that is a seed. If you make someone's life easy, that is a seed. That is a seed. Hallelujah. Praise the name of Jesus Christ. And the Bible says in 2 Corinthians, that scripture we know, before I give you a number of seeds. Amen. Now he who supplies, 9:10 of 2 Corinthians chapter 9 and verse 10. Biblia inasema, now may he who supplies what? Seed to the sower. Say, I am the sower. Sema, mimi ni mpanzi. Sema kwa sauti kubwa kabisa. Now may he who supplies seed to the sower and bread for food supply and multiply the seed you have sown and increase the seed you have done what? You have sown. The seed you have sown and increase the fruits of your righteousness. Amen. Praise the name of Jesus Christ. So God supplies the seed. Wewe ni kupanda. Kama vile NCC what? They supply the seed. Kazi ya mkulima ni kufanya nini? Kupanda. NCCP what? Wherever. NCP NC, hiyo yote hiyo NCPPD ama NCCP, KGGCU. Hiyo ndio mimi najua. KTDA, KGGCU, Kenya Seed, na hiyo yote. Hao ndio suppliers KFA. Naona watu wa zamani, hao wengine ni wajuzi juzi. Bwana asifiwe. So hawa ndio wanapeana seed. Alafu kazi yako ni kufanya nini? Kupanda. So unaweza kuwa seed na unakwamilia. Lazima urelease it. Praise the name of Jesus Christ. Na so nimesema one of the seeds you have ni your talent. Biblia inasema Proverbs 18 and verse 16, a man's gift makes room for him and brings him before great men. So you have a gift in your hand. Money is a seed. If you sow money, you will harvest money. Praise the name of Jesus Christ. Na mtumishi wa Mungu wa jana akasema anointing without money is annoyance. Kelele nyingi, pesa. Akasema money answereth all things. Hallelujah. Praise the name of Jesus Christ. Na akatuambia msikilize wenye hawakuja Women of Fragrance. Wenye walikuwa Women of Fragrance, nikisema ukiona naguza unajua nasema nini. Ehe. 1 2 3 go Women of Fragrance. Oh, yes, thank you. Haya, wenye hawana wacha tung'are, hao wengine hawana habari. Ehe.
Yesu moyoni, akili kichwani, pesa mfukoni.
Haya, tuseme kwa sauti kubwa kwa sababu umeshangaa sana. Haya, 1 2 3 go.
Yesu moyoni, akili kichwani, pesa mfukoni.
Ndio. Ndio. Unaweza kuwa na akili nyingi, hakuna pesa kwa Yesu moyoni, hakuna akili kwa kichwa na hakuna pesa kwa mfuko. So tukue na akili, tukue na Yesu kwa moyo sana na tumpende Yesu kabisa. Hallelujah. Praise the name of Jesus Christ. Amen. Na tukue na akili. Nilisikia Sube Yure akisema, wewe unataka ati Roho Mtakatifu akufafanulie constitution. Ati Roho Mtakatifu nifanulie constitution ya Kenya. Wewe uko na akili, enda soma. Hii kitu ya kusema Roho Mtakatifu ananisaidia, kila kitu anakusaidia. Wewe enda soma vitabu. Enda soma vitabu uelewe. Unapatia Roho Mtakatifu kazi mingi sana. Na amekupatia akili. Akili yako pia iko na thoughts, na thoughts pia ni seeds. Are we together? Ndani ya hiyo akili Mungu anawekanga ideas, na hizo ideas inakuja kuwa seeds. Ukifanyisha kazi inakuletea harvest. Jana nikasema watu si ati wanakosa pesa ya biashara. Unaweza kuwa na pesa 10,000, 50,000 lakini hauna idea. Are we together? People are poor of ideas, si pesa. Kwanza kuwa na idea in your mind. Hiyo idea ni seed. Na ukifanyisha kazi, ukipanda hiyo seed, inakuletea matokeo. Can I hear your amen? Amen. Praise the name of Jesus Christ. Hallelujah. Hii vitu tunaona, hii gari Toyota ni idea ya mtu. M-Pesa ni idea ya mtu. Are we together? Hallelujah. Ndege ambayo ina fly ni idea ya mtu. Na ime solve problems. Hallelujah. Do you have an idea? Do you have an idea? Amen. May God bless you and baptize you with ideas. Praise the name of Jesus Christ. We wachango kuingia kwa tribe ya kusema hakuna kazi. Iko kazi. Iko kazi. Amen. Hallelujah. Amen. So nimesema ideas, skill ni seed. Time ni seed. Thoughts nimesema ni seed. Nitataja tu nikienda. Patience ni seed. Mercy ni seed. Si Matthew 5 and verse 7 inasema, blessed are the merciful, for they shall obtain what? Mercy. If you sow mercy, you will obtain mercy. So mercy is a seed. Onea watu wengine huruma, saidia, simama na watu, na wengine siku moja watasimama na wewe. Praise the name of Jesus Christ. Faith is a seed. True or false? Faith is a seed. Na ni currency ambayo iko na the same value across the globe.
Yeyote mwenye ata apply faith ataona results, ataona baraka, ataona milango ikifunguka. Kwa hivyo faith is a seed. Put your faith to work. Amen. Put your faith to do what? To work. Without faith, it is impossible to please God. Praise the name of Jesus Christ. For whoever believes in him must come to him and believe that he is a rewarder of them that diligently seek him. Amen. Love is a seed. Hao watu wenye nasema mimi sipendangi watu, Mungu peke yake ni Mungu kwanza, elewa ni pendo. Kwa hivyo lazima upende watu. Amen. Na kupenda watu si kubeba watu kwa mgongo. Are we together? Ehe. Simaanishi hiyo. Upendo wa Mungu, agape, unconditional love. Praise the name of Jesus Christ. Kupenda watu, una sow seed. Amen. Prayers ni seed. Amen. Word of God, word of God ni seed. Na pia maneno yako ni mbegu pia. Maneno, words ni seed. Kenye unapanda kwa maneno yako utavuna. Kama ni maneno mazuri utavuna mambo mazuri. Kama ni maneno mabaya utavuna maneno mabaya. Hiyo si sehemu yako katika jina la Yesu. Praise the name of Jesus Christ. So from today, do not hide your seeds. Release them. Praise the name of Jesus Christ. Say, I'm releasing my seeds. Celebrate the existence of the seed in your life that are carving the road to your future. Celebrate the existence of your seeds. Praise the name of Jesus Christ. Hallelujah. I want you to understand that God always gives you something to begin your future. Mungu anakupatianga mbegu ya kuanza siku zako za usoni. Amen. Na mtu akasema, you are not broke, you have a seed. You have a seed. Hao watu wa kusema I'm jobless, I'm jobless, kuja kanisa siku moja na uoshe all toilets. You are sowing a seed. Na umwambie Mungu, I am believing you for breakthrough. I am committing myself for 1 month or half a year. I will be cleaning toilets. I'll be washing, I'll be cleaning the windows. I'll be cleaning the church. You are sowing seed. Employ yourself in the garden of God. Are we together? Are we together? Hiyo ni njia moja na kuonyesha ya kusow seed. Praise the name of Jesus Christ. Siku moja usisema I'm jobless. Mwambie Mungu uniajiri kazi. Kuanzia Monday to Monday nitakuwa nikienda mtaa gani? Kwa mfano mtaa wa Kapsoya, na nitakuwa nikihubiria watu jina neno lako, na unipatie mioyo watu waokoke. Haleluya. Uniajiri kazi ya kuwin souls na walete kanisani. Uone kama Mungu atakubariki. Na Biblia inasema whoever wins souls is wise. Lakini watu hawatakangi vitu kama hiyo. Wanatakanga tu receive in the name of Jesus. I receive it in the name of Jesus. Receive your car. I receive, and you are sowing nothing. You will continue receiving, receiving, moving from church and from church on church, and you are not planting. You must sow something. You must plant something. Praise the name of Jesus Christ. Hallelujah to the Most High God. So hii roho ya kusema I'm jobless, I'm jobless, you are not jobless. Ni ile tu macho yako ijafunguka uidentify mahali ambapo utapanda mbegu. Utapanda mbegu. Hata wakati mwingine volunteer. Enda kwa supermarket ama enda mahali kampuni fulani, mwambie I'm volunteering. Kuanzia leo mimi nafanya cleaning bila kulipwa. Mumenyamaza na kuja hapo. Na unaenda unafanya cleaning na unaenda nyumbani. Na umwambie Mungu, kumbuka nimepanda seed. Hata sasa wewe sababisha seed yangu imee. Praise the name of Jesus Christ. Hallelujah to the Most High God. Praise the name of Jesus. Amen. God always gives you something to begin your future. Hallelujah. Moses had the rod, nilisema jana. And that rod was the seed to create a future for Israel. Akamwambia uko na nini? Kwa sababu Moses amesema mimi ni kigugumizi, mimi sijui kuongea, oh nini. Akamwambia utaenda na Aaron.
Wakaenda pamoja, lakini bado Moses hajaamini. Mungu akamwambia uko na nini kwa mkono? Na Mungu anauliza leo, na Roho Mtakatifu anauliza leo, uko nini kwa mkono wako? What you have in your hand, muniangalie, is your seed to begin your future. Kwa hivyo Moses had a road to begin to create a future for Israel. Praise the name of Jesus Christ. Joseph had nothing, but he had the fear of God and the wisdom of God. Na Biblia inasema the fear of God is the beginning of knowledge, is the beginning of wisdom. Na Mungu akamsaidia na wisdom ya interpretation of dreams. Kwake interpretation of dreams ilikuwa seed. Hallelujah. Ilikuwa seed ambayo ilimfungulia palace. Akaitwa kwa mfalme Farao na akatabiri ndoto. Praise the name of Jesus Christ. You are not broke. You are not broke. Say, I'm not broke. Say, I'm not broke. Say, I will never be broke. Kwa Kiswahili nasema nini? Sitakaukiwa, sitapungukiwa, sitasota. Wacha tutumie Kiswahili ya mtaa. Siwezi wahi sota. Na sisoti. Amen. Uko na mbegu, sema niko na mbegu. Praise the name of Jesus Christ. Hallelujah. Kwa hivyo seed ni key to your harvest. Your seed is the bridge of blessing into a world you've ever dreamt of. Your seed. Praise the name of Jesus Christ. Your seed carries your blessing. Your seed carries your future. Your seed carries your multiplication. Praise the name of Jesus Christ. Hallelujah. Na nikasema ya pili, you must understand time na season ya harvest. Amen. Kuna seasons ya harvest. Can you give me Psalm 1 and verse 1 to 3? Psalm 1 and verse 1 to 3. There's something I want to show you there. Let's go to 2. Let's go to 2. And let us go to 3. 3. It shall be like a tree planted by the rivers of water that brings forth its fruit in season. Kwa hivyo harvest ni ya season. Bwana asifiwe. Harvest ni ya nini? Ni ya season. Kwa hivyo wewe kazi yako ni kusow. Kuna seasons your harvest. Na seasons zingine zinaweza fuatana kulingana na seed umesow. Praise the name of Jesus Christ. Kwa hivyo kuna wakati tunapata mavuno, na wakati unaona harvest imenyamaza ni wakati wa kusow. Amen. Mkulima anapanda wakati kuna jua kali, wakati kuna ukame, wakati kumekauka. Na Mrs. Sumukwa akatuambia Isaac sowed in famine. Kwa hivyo hatungoji when the clouds are ready. Hatungoji, tunasema siku Mungu utanibariki. Hallelujah. Unibariki na 20,000. Nitasupport missions Pokot. Nitanunua viti vya kanisa. Nitanunua microphone. Unasow wakati hauoni dalili ya mvua. Unapanda wakati unaona hali si hali. Unapanda wakati unatarajia mavuno. Praise the name of Jesus Christ. So that in due season you harvest. Lakini watu wanasema wacha nivune kwanza ndio nipande. Unapanda kwanza ndio uvune. Can I hear your amen? Praise the name of Jesus Christ. Kuna wakati nilihitaji hela kiasi fulani. Nikaambia Mungu, nikaomba, nikaambia Mungu nataka ubariki biashara yangu. Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia panda mbegu. Oh, hata mimi nikasema nimesahau kwamba kuna maombi ingine ya financial breakthrough haisikiangi maombi. Una sow, unajicovenant kwa seed time and harvest. All right? So nikalete my seed, my money seed.
Nikapeana kwa madhabahu, nikapatia my prophet. Tukatae roho ya mazoea. Tukatae roho ya nini? Mazoea. Nasikia tu kusema hiyo. Wakati tuna wageni kutoka makanisa mengine ama ministries zingine, tuko tayari kupanda. Unapanda kwa prophet unayemjua. Are we together? Mumenipata vizuri? Ehe. Roho ya familiarity inakuzuilia baraka zako. Umezoea sana mpaka ukasema, ai, nikipanda nitavuna kweli. Utavuna. Utavuna kabisa. Praise the name of Jesus Christ. Wageni ni baraka kwetu. Wageni wanakuja ku unlock blessings katika maisha yetu. Am I talking to someone? Yes. Praise the name of Jesus Christ. Lakini I position myself to receive the anointing. I position myself to tap into the anointing of the man of God that he has brought into my life. Can I hear your amen? I brought to God's servant and he blessed. Haikuchukua mwezi nikavuna. Semeni amen. Susema amen bila wivu hata ya yenye napita. Hallelujah. Kwa hivyo kama wewe unataka kupokea baraka, lazima ujifundishe kuweka mbegu chini. Kuweka nini? Kupanda mbegu. Praise the name of Jesus Christ. Usiwe tu ni wewe wa kupewa. Wewe si nini. Dead Sea inapokeanga tu, inapokea, lakini hai release. Nikaona watu wengine huko si nyinyi. Wanaanzanga kukuzoea wakati wanaona wewe ni mtoaji. So wao tu wanatakanga uwapatie, uwapatie, uwapatie. Siku moja nika challenge mmoja, kasema wewe kila siku si wewe ni mkulima. Hakuna siku hata umefikiria kuniletea maziwa lita 5. Mimi tu nikupatie, nikupatie. I challenge. I challenge. Hallelujah. So wewe tu usiwe tu ni wa kureceive, ni wa kureceive. Hata wewe jua kugive. It is more blessed to give than to receive. Can I hear you amen? Praise the name of Jesus Christ. Na usikubalingi tu watu wakupatie. Oh, tunaenda mission, unalipiwa. Oh, tunaenda wapi, unalipiwa. Oh, tunafanya nini, wewe ndio unashughulikiwa. Oh, tunafanya nini? Kataa na utoke kwa hiyo kabila. Hata wewe kuwa baraka. Nitajilipia, nitajisimamia. Praise the name of Jesus Christ. Kwa nini watu wamenyamaza sasa? Nawaongelesha na inazama kabisa. Hata wewe jiamini. Kuna wakati mimi pia nilikuwa nasaidiwa mpaka nikaboeka. Nikaboeka kabisa. Na nikasema hii season inipite kabisa. Hii kikombe inipite. Nakataa. Kienda kwa mikutano, msiguze masi, msiguze masi. Na unajua unasikia mzuri, kumbe nimeonekana. Nimehurumiwa. Nimehurumiwa. Na unakaa mzuri ati umehurumiwa. Hiyo huruma ni mbaya. Kama kuna kitu mbaya mpendwa, sisa, kama kuna kitu mbaya brother, ni kuhurumiwa. Watu wakuhurumie kabisa. Na sasa wakati wanakuhurumia unasema ololo yaye, hata nimeisha, asante kwa kukuja. Mimi sitaki. Sitaki. Hata kama nasikia uchungu sana kwa sababu unajua mguu yangu inaniuma, inaniuma tu kabisa. Wanasema pole pole pole. Shindwe hiyo pepo. Pepo hiyo ishindwe kabisa. Watu wasikuhurumie, ndio uanze kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Hata wewe inuka na useme mimi ni mpanzi, mimi ni mpandaji, mimi ni mkulima kwa shamba la Bwana, mimi ni mkulima kwa ufalme wa Mungu. Nitavuna na nitavuna, nitapanda na nitavuna. Hallelujah. Praise the name of Jesus Christ. Amen. Nilikuwa nasema nini? Time and season. Kataa kuhurumiwa. Sema kataa kuhurumiwa. Sema ninakataa kuhurumiwa. Mbona mnasema pole pole? Hallelujah. Ninakataa kuhurumiwa kabisa. Hallelujah. Time and season. So kuna wakati wa mavuno. Kuna wakati wa nini? Wa mavuno. Na John chapter 4, Yesu akasema 4 and verse 35. Do you not say there are still 4 months and then comes the harvest? Ehe. So kuna time ya harvest, ndio?
Give us the scripture. Do you not say there are still 4 months? How many months? And then comes the harvest. May your harvest come. May your season of harvest come. Your season of harvest has come. Behold, I say to you, lift up your eyes. Amen. Lift up your eyes and look at the field. Say, look at the field. Kuna dada moja Nelly alikuwa na share on Thursday. Akasema ameotea. Wako kwa gari na dada mmoja. Sijui wanaenda wapi. So kidogo kwa ndoto akaona shamba mzuri sana yenye iko na mahindi, imezaa mahindi mnono mnono. Alafu akamwambia mwenzake, angalia, angalia, na hiyo ni shamba ya bishop. This is a true story. Na hiyo ni shamba ya bishop. Akaangalia shamba ya bishop ilikuwa na mahindi. Mnajua mahindi ya Rift Valley? No, ya Uasin Gishu na Trans Nzoia, kubwa mbili mbili, mnono, very green. Mi nikajua hii ni time ya harvest. Mi nikasema naingia kwa shamba ya bishop na ninavuna. Si tuingie kwa shamba ya bishop, mbona mnaniangalia hivyo? Unajua sometimes when people are not prophetic, when people are not sensitive, that is what happens. Mi nikajiambia I'm entering shamba ya bishop and I'm going to harvest. Leo tunaingia kwa shamba na tuna harvest. Praise the name of Jesus Christ. So this is your season of harvest. So Yesu anasema lift up your eyes and look at the fields, for they are already white for harvest. Season of harvest. Praise the name of Jesus Christ. Amen. So you must position yourself for your season of harvest. Amen. Number 3, qualify the soil. Si kila mahali una thrive. Si kila mahali seed yako ina thrive. Kuna sehemu zingine your seed will be destroyed. Can we go to Mark chapter 4? Karibu namaliza. Mark chapter 4, alafu tukabiliane na enemies ya harvest. Mark chapter 4 and verse 8, I think. Nipatie Mark chapter 4. Yapo hapo. But other seed, go to verse 1. Go to verse 1. You must qualify the soil. Si kila mahali unapanda, si kila ministry unapanda hela zako. Are we together? Tumekuwa na sessions na watu wenye waliweka tukiwa Watergate sometimes back. Mtu ameenda akaweka pesa kwa ministry fulani. Alipoweka pesa kwa hiyo ministry, akaanza kuingia kwa madeni. Akishika pesa hajui pesa zinaenda wapi. Na jana Pastor Jane Mulayo akaombea watu hapa. Mnakumbuka kikundi cha watu walioombea? Ehe. Pesa za watu, hao watu wanawekanga pesa kwa madhabahu ya kishetani ama za kichawi, alafu pesa zako zinaanzanga tu kupotea potea, hauoni maana ama faida ya pesa. You have to be very careful ni wapi unapanda mbegu yako. Na Yesu anasema, and again he began to teach by the sea, and a great multitude was gathered. Let's go to verse 2 quickly. Verse 2, then he taught the many parables. Now verse 3, and teachings. Listen, behold, a sower went out to sow. And it happened as he sowed that some seed fell by the wayside. Hiyo ni environment. Hiyo ni nini wapendwa? Soil. So wakati mwingine unapanda mbegu yako inaangukia wayside. Unapatia mtu ushauri inaangukia wayside. Unampatia tu ushauri, umetake time 3 hours. Amelia mpaka amekuangukia kwa mabega. Alafu kesho unamuona ni yule hajabadilika. Sasa your wisdom fell on the wayside. So you have to qualify your seed. Otherwise utasow kwa maisha ya watu. Utasow kwa relationships. Utasow wapi na utaona matokeo, kwa sababu lazima ujue mchanga ama ardhi ama udongo unapandia mbegu yako. And then the birds of the air came and devoured it. So Whatever you planted was devoured. Next verse. Some fell on the stony ground. Bado ni quality ya soil. Seed ilipandwa ikaangukia kwenye mwamba, where it did not have much earth. And immediately it sprang. Ikamea kidogo because it had no depth of the earth, it withered. But when the sun was up, it was scorched. And because it had no root, it withered away. Qualify the soil. Qualify the soil. Every seed inamea kwa specific soil. Hallelujah. Kuna wakati nimepandia watu, ama nimempatia mtu kitu. The following week nina harvest. So inamaanisha alikuwa mchanga mzuri. Alikuwa nini? Wengine utapanda na upitie moto. Are we together? Are we together? Wengine utapanda. Nilipanda siku moja nikapatia mtu fridge. The following day fridge inapita. Hiyo the same week fridge inaingia kwa mlango, kwa gate. Simsema amen. Amen. Praise the name of Jesus Christ. Kuna mbegu unapandanga, they spring up speedily because the ground is fertile. The ground is right. Praise the name of Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Kuna sehemu zingine nimeenda kuhubiri, ninagonga mwamba, ninaleta neno, neno inanirudia mpaka najiuliza, Mungu, sikuomba, sikufast vizuri, sikuelewa neno ni nini, na nimeamka Mungu amenipatia neno na najua kabisa niko na uhakikisho kwamba hili ni neno la Mungu, lakini unapeana neno inakurudia. Kuna sehemu nyingine unaenda madhabahu ni najisi. It is not the right environment for the seed to grow. Hallelujah. Kwa hivyo Christians, Lighthouse members, qualify the soil. Qualify what? The soil. Wakati mwingine tunasema aisuru, aisuru. Semeni aisuru. Hiyo ni Kiswahili word. Watu wangu wakasema aisuru, si aisuru, ni aidhuru. Haidhuru, semeni haidhuru. Si aisuru. Wakati mwingine tunasema haisuru, nilipanda mbegu. Lakini ujue hiyo mbegu ilienda tu. Haisuru, semeni haisuru. Ilienda. Yako itapotea kwa sababu umepata light. Praise the name of Jesus Christ. So you have to qualify the ground. Qualify what? The ground. Qualify the ground. Know the right people, know the right ministry, know the right relationships to sow your seed. Hallelujah. Praise the name of Jesus Christ. Amen. Enemies of your harvest. Si kila wakati mkulima akipanda ana experience attack ya crops yake, si ni kweli? Wakati mwingine kunakuwa na bad weather. Wakati mwingine mazao yake yanaathiriwa na magonjwa ama na pests. Pests kwa Kiswahili ni nini? Wadudu. Sa wakati mwingine magugu. Na sasa wapendwa, kuna farmers wengine wanapoona magugu yamezidi wanawacha. Kuna magugu mengine ambayo nimeonanga pale nyumbani wakati watu wanapanda mahindi ama ngano. Kuna mmea mwingine unameanga yellow flowers. Inaitwa nini? Hiyo ya yellow flowers. Mnajua watu wa Uasin Gishu, Bwana asifiwe, farmers, Bwana asifiwe. Inameanga yellow. Sijui inaitwa chepstaki? Ni hiyo chepstaki na stakingi? Hiyo mnajua hiyo. Saa wakati mwingine inamea inafunika mazao. Na wakati mwingine farmers wanakuwa discouraged na wanawachilia magugu ifanye nini? Iharibu mazao. So one of the enemies ya harvest ni discouragement. Refuse to be discouraged. Ati sasa umekuwa ukiseed, umekuwa ukitumikia Mungu, umekuwa ukifanya mambo mengi, alafu ufike mahali unakuwa discouraged. Discouragement is a killer of harvest. Discouragement is an enemy of harvest. Refuse anything to discourage you. We read in 1 Samuel 30 and verse 6 to 8. David was greatly distressed.
The Bible says, for the people spoke of stoning him. 1 Samuel 30 and verse 6. Because the soul of all the people was grieved. Was what? Was grieved. And every man for his sons and daughters. But David strengthened himself. Akasema nitarejesha. Amen. So usikubali discouragement ikuvunje moyo. Kile ambacho umeleba for years, alafu ukubali tu kuwe discouraged, unasema sitajaribu tena. I've given up. Giving up is not a solution. Giving up is not a solution. Move on. Have faith in God. Have courage in God. Refuse to be discouraged. Many a times in this life, we are so discouraged. We are so faced by many challenges, but we don't bend down. We don't bend low. We lift up our heads and say we are well able. Kama Caleb and Joshua akasema we are well able. Let's go at once and take our harvest and possess the land. Praise the name of Jesus Christ. Kwa hivyo anybody discouraged today, I encourage you in the Lord. There are many territories ahead of you. There are many opportunities ahead of you. There are many doors of blessings ahead of you. Do not be discouraged. Do not faint. Rise up in the power of God and move forward and take your territory. Can I hear your amen? So discouragement ni weapon shetani anatumianga sana. Amen. Umepanga harusi, umenunua mchele, umepima nguo, umenunua viatu, umepeana pesa ya magari, kidogo tunaambiwa msichana amesema siji. Simoji na mimi na wewe uhusiano haupo tena. Halafu ndugu amekuwa discouraged. Huyo dada is not the only sister under the sun. There are many sisters warembo warembo. Na hata ni mzuri ilivunjika. Ndio upate the right sister. Mwache kuniangalia hivyo vijana, so that you get the right man. Hallelujah. Hizo changamoto ziko wapendwa. Ziko kabisa. Na kwa hivyo wakati unapitia changamoto kama hizo, usikubali kuinama. Usikubali kuvunjika moyo. Praise the name of Jesus Christ. Kuna wakati nimelease land mahali fulani, nikaanza kujenga. Tumejenga, tumejenga, nilikuwa na mawazo mazuri, nilikuwa na maono mazuri sana. Hallelujah. Na nilikuwa naona hii itakuwa a very big institution. Siku moja tu mwenye kulease shamba amegeuka na tumejenga. Tumeinua mjengo, tumetumia hela. Hallelujah. Nataka nitie mtu moyo hapa. You are not alone. You are not alone. I have been there. Na siku moja Mungu amekuja akageuka na akasema nimebadilisha na nachukua narudisha na niko na plan nyingine na shamba yangu. I refuse to be discouraged. Na nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia give me thanks. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Baba.
Nasema asante.
Nikashukuru Mungu na nikamshukuru huyo mtu, nikashukuru Mungu kwa ajili ya huyo mtu, na nikashukuru kwa ajili ya mjengo anaanza kuinua, nikashukuru Mungu. Praise the name of Jesus Christ. Kwa hivyo wewe kukataa kuvunjika moyo, kuvunjika moyo si suluhisho. Praise the name of Jesus Christ. Na leo tutakabiliana na roho ya discouragement. Roho ya discouragement ni mbaya sana. Watu wanakuvuta chini, watu wamekukatia miguu, wengine wamekukatia umeme, wengine wamekusema vibaya, wengine wamekuharibia reputation. Ulikuwa na jina mzuri, roho fulani ikaingia mtu fulani akakutangulia, akakuharibia deal, akakuharibia biashara. Tunakataa hiyo roho. Discouragement ni enemy ya harvest. Can we stand up? Nimaliza. Thank you Jesus. Kila mtu asimame. Simameni, simameni. Oh, hallelujah. Shalabahadasa. Lazotalamahande. Rikatalamazaya. Oh, thank you, Jesus.
Father, louder, louder. In the name of Jesus, I refuse to be discouraged. I reject discouragers. In the name of Jesus Christ, I bind the spirit of discouragement. I bind the spirit of discouragement. Ninakemea roho ya kuzushika moyo katika jina la Yesu Kristo. Ninafunga roho ya kukata tamaa. Haitanizuia nipate mavuno yangu, haitanizuia nivune mazao yangu. Ninakemea roho ya kukata tamaa. Inua sauti yako, kabiliana na roho ya discouragement katika jina la Yesu Kristo. Huyo roho ambaye amekuvunja moyo, hata hutaki kuendelea mbele, hata hutaki kusonga mbele, umejipata umekaa, umejipata umezushwa, umejipata umevunjika moyo. Leo katana nayo katika jina la Yesu. Msimu huu ni msimu wa sisi kuvuna mazao yetu, ni msimu na majira ya mavuno.